Sifa ya tano ambayo tunasema kwamba sifa ambayo itakusaidia wewe uweze kujua shughuli au kazi ambayo umekuja kuifanya hapa duniani, tunasema kwamba hakuna kuanguka bali mabadiliko. Kwamba inatakiwa wewe shughuli unayoifanya ukipata obstacle au ukipata changamoto zisikufanye ukaiacha ile kazi, ila wewe utajifanya, itabidi ufanye mabadiliko zaidi na zaidi ili uweze kuiboresha ile kazi na sio kuikimbia ile kazi. Kwa sifa ya tano ambayo tunasema itakufanya wewe uweze kujua kazi au shughuli ambayo umeandikiwa ni kwamba, je, ukipata anguko katika ile kazi unakimbia au inakuwaje? Kama unakimbia basi ile sio shughuli yako. Wapo watu ambao katika biashara zao wamepata matatizo, lakini bado wengine wamekimbia, lakini wengine wameendelea. Wapo vile vile wengine ambao katika taaluma mbalimbali wameona kuna changamoto mbalimbali, wamepata maanguko, wamezikimbia zile taaluma zao. Nao tunasema sio watu ambao zile kazi kwa shughuli zao, ila mtu ambaye kazi au shughuli yake ndio aliandikiwa hapa duniani ni kwamba anakuwa anapata yale maanguko yanapotokea, anafikiria kufanya mabadiliko ili aweze kurudi au mbinu mbadala za kuweza kuzifanya ili yeye aweze kuendelea na ile kazi au shughuli yake. Kwa sifa ya tano ni kwamba hakuna kuanguka bali mabadiliko. Na sifa ya sita tunasema kwamba wito una nguvu. Katika wito tunaangalia kwamba tukisema wito maana yake ni ule uwezo au mtu anakuwa anafanya kazi au shughuli ambayo ameandikiwa kuja kuifanya hapa duniani. Anakuwa anaridhika nayo na ndiyo kazi ambayo inakuwa imemkaa akilini na ndiyo kazi ambayo inakuwa imemkaa moyoni. Akiifanya kazi hiyo anapata amani ya kweli na anapata utulivu wa ndani, na ndiyo kazi ambayo anakuwa ameandikiwa kuja kuifanya. Katika miaka ya nyuma fulani ambazo watu walikuwa wanazidharau sana, kwa mfano kama kazi ya ualimu, watu wengi walikuwa wanaidharau, lakini utakuta watu walikuwa bado wanaendelea kuifanya hiyo kazi na wapo ambao bado wanaendelea kuifanya hiyo kazi na wanalizika. Watu kama hao tunasema wanafanya wito, kazi kwa wito. Lakini vile vile utakuta kwamba kuna nchi kama Afghanistan, kuna nchi kama Somalia, kuna nchi kama Bosnia, utakuta kwamba kuna kipindi fulani kulikuwa kuna vita ambazo zilikuwa zimeharibu nchi zile, lakini kuna madaktari ambao walikuwa wanawahudumia wagonjwa wakiwa hawalipwi mishahara, bali walikuwa tu wanapewa posho na wafadhili. Utakuja kuona kwamba katika mkabala huu ndipo utakuja kuona kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi kwa wito, na utakuja kuelewa kwamba kwa nini wanafanya vile na kwa nini maana ya wito, kwamba mtu anakuwa anafanya kazi, anachoangalia pale ni kutimiza kile ambacho anatakiwa akifanye. Hicho ndio kitu ambacho kinakuwa cha msingi kwake. Angalia atapata maslahi gani, angalia atapata kitu gani. Kwa utakuta kwamba kuna nchi, hata nchi nyingi ambazo kwa mfano nchi za Kiafrika, utakuta kwamba kuna migomo mbalimbali ambayo madaktari walikuwa wanaifanya, lakini wanawaacha wagonjwa wanakufa. Lakini vile vile kuna madaktari hapo hapo katika hiyo migomo wenyewe wanasema kwamba sisi tutaendelea kuwahudumia wagonjwa hata kama hatupewi maslahi yoyote. Kwa hiyo utakuta kwamba katika mkabala huu utakuja kugundua kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi kwa wito, wito wao ndio umefanya, umewaita, wamefanya ile kazi. Kwa hiyo katika mkabala huu utakuja kuona kwamba watu wanafanya kazi kwa sababu ya wito, sio wanafanya tu ili mradi. Kwa hiyo ili uweze kujua kazi au shughuli ambayo umeandikiwa, lazima ujue wito wa kazi yako ni ipi, wito wa kazi yako ni upi, ili uweze kufanya. Na watu ambao wanakuwa wanafanya kazi katika wito wao wanakuwa na uadilifu na wanapenda kutimiza ile kazi kwa ufanisi na wanapenda kuiboresha zaidi na zaidi ile kazi yao. Kwa hiyo hizo ndo sifa sita ambazo zitaweza kukufanya wewe uweze kujua kazi au shughuli yako hasa ni ipi. Kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Helen Keller ambaye yeye aliwahi kusema kwamba jambo ambayo ni baya sana kuliko kuwa kipofu ni kuona bila kuwa na maono. Anaitwa Helen Keller. Lakini vile vile Nelson Mandela aliwahi kusema kwamba matendo bila kuwa na kupitisha muda, lakini maono bila matendo ni lulia, lakini maono na matendo yanaweza kubadili dunia. Lakini katika maisha yetu tunatakiwa tuwe tunafanya mabadiliko ya kiakili kila siku ya maisha yetu. Haya ndio mabadiliko muhimu katika maisha yetu, yatatufanya tuweze kufika mbali. Kwa katika maisha yetu tujitahidi kutafuta kazi yetu hasa ni ipi, shughuli yetu ambayo tumeandikiwa kuja kuifanya hapa duniani ni ipi. Naweza nikatoa mfano wa mwisho ambao utatusaidia. Kulikuwa kuna mtu ambaye yeye alikuwa ni mkulima, ambaye yeye alikuwa anaenda Muuza punda, alikuwa na punda watatu, lakini njiani alipofika akaona mto, akawa ameutamani kwenda kwenye ule mto akanywe maji. Alipofika kwenye ule mto akawa amewafunga, akawa na kamba mbili, akawafunga wale punda wawili, yule punda mmoja muona mtu mwenye hekima pembeni yake, akaenda kumuuliza nifanyaje? Yule mwenye hekima akamwambia, kamchukue yule punda ujifanyishe kama naye unamfunga, uigize kama unamfunga. Basi akaenda akafanya hivyo. Baada ya kumaliza kunywa maji kule mtoni, akaenda akawafungua wale punda wawili. Alipoanza kuwasoga, yule punda ambaye hakufungwa watatu alikataa. Alikataa kwa sababu alikuwa anaona kwamba bado hajafungwa. Akarudi kwa mwenye hekima akamwambia, nifanyeje ili huyu punda watatu naye aweze kuondoka? Akamwambia, nenda kajiigize tena kama unamfungua. Kwa hiyo akaenda akaigiza tena kama anamfungua, na yule punda akaweza kukubali kwenda. Kwa hiyo kitu ambacho tunajifunza hapo kwamba tukiwa na maono itatusaidia kuweza kujua tunapokwenda, lakini tukiwa hatuna maono tutakuwa tumefungwa kama yule punda ambavyo alikuwa anaona kama amefungwa lakini hajafungwa. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuwa na maono katika maisha yetu, itatusaidia.